Point ni zaidi ya habari.
Tulikuwa tumetokea Olorieni kwamba tulivyotoka mida kama saa 12 na dakika 35 tukafika hapo maeneo ya Kibo Palace. Gari ilikuwa iko na spidi kwamba ile harakati ya kukwepa ile gari ya mbele yake asigonge, aka overtake hivi akakutana na Costa, ndo chanzo cha ajali ilikuwa hapo. Nilikuwa niko kwenye ice ambayo inatokea Olorieni. Nilikuwa kwenye hiyo ice, tulikuwa tunakuja mjini. Sasa tulipofika hapo maeneo ya Kibo Palace, ikaja tuko kwenye spidi, gari ya mbele yake ilikuwa imesimama ghafla. Imesimama ghafla, sasa yeye hakuweza kusimama haraka. Kwa sasa ile sasa kusimama yeye aka overtake hivi kutanua, akakutana na Costa ambayo imetokea mjini Clock Tower, alafu kuja Kijenge ndo ikagongana uso kwa uso. Wawe makini tu na wasiwe na spidi kwenye na wanavyotembea na magari. Madereva rahisi sana utakuta anachomekea hata mbele yako hata kama unatembea kwa miguu. Yaani kutoka hapa mpaka hapa ni nyuzi.
Naitwa Dina Rafael. Nilikuwa nimetoka nyumbani naenda kupanda gari niende shule. Nimepanda hiyo gari nikakaa siti ya nyuma. Sasa huyo dereva alikuwa anaendesha gari kwa spidi, mara tukashangaa kioo cha mbele kimepasuka, gari zimegongana. Watu walikuwa wanatoka wakawa wamenipamia, mimi nilikuwa nimekaa nyuma, wakawa wamenisukuma mimi nikawa wa mwisho kutoka. Hapa chini kwenye kifua.
Naitwa Violet. Nilikuwa naenda sokoni. Nilikuwa naenda na huyu mtoto nimpeleke shuleni. Tukafika hapo aisi ika overtake, kagongana na Costa uso kwa uso. Kujua hata kimeendelea nini, maana mimi nilikuwa hata sijielewi tena. Mimi niliumia mkono tu na mguu kidogo. Chanzo ni ice. Alikuwa na overtake driver. Mtoto wangu anaendelea vizuri, ameumia tu upande wa mdomo, amepasuka kidogo na mkono ameumia kidogo.
Bwana, mimi naitwa Uzia Mwaitumile, lakini kilichotokea kwa kweli ni Haisi ambaye ametoka Mwanama, nafikiri walikuwa wameongozana na Superroof Haisi nyingine. Kwa hiyo baada ya kusimama ghafla mbele yake, kwa sababu huyu Haisi wa nyuma alikuwa na spidi sana, alichofanya ni kujaribu kutanua, lakini bila kuwa makini. Alitanua upande wa kulia, na baada ya kutanua upande wa kulia kulikuwa kuna Costa, na kwa sababu Costa alikuwa kwa mwendo wa kawaida, lakini sasa hangeweza kusovu hilo jambo mara moja, ama hangeweza kumkwepa kwa sababu upande wake mwingine wa kushoto kulikuwa kuna pikipiki ambayo ilikuwa inaingia ICC, ilikuwa inakaribia hilo geti la ICC. Kwa hiyo akaona kwa sababu jamaa alikuwa na abiria kuliko amuue, na pale mbele yake kuna kalavati, na huyu wa Haisi alishakula hafu yake ya pili kule, yani ya barabara, akaona ni bora amgonge. Kwa hiyo kilichotokea ni hicho, na baada ya kutokea hiyo, kwa sababu kulikuwa kuna moshi mwingi kwenye gari na nini, Konda alifanikiwa kuzima gari, na baada ya kuzima gari tulichofanya ni kuanza kuvunja ule mlango ili watu watoke. Tukawatoa watu, hakuna aliyekufa. Hicho ndicho nilichoshuhudia, hakuna aliyekufa, na dereva akawa ametoka pia salama, na watu wengine wakapelekwa, wale walikuwa wamejeruhiwa, watoto kama wengine walikuwa wanatoka damu puani, mdomoni, wamepelekwa pale Mount Meru na wengine wamepelekwa ICC. Angalau hicho ndio kwa ufupi nilishuhudia. Watu kwa ujumla walikuwa ni wengi, kwa sababu kuna watu walikuwa wamesimama pia. Kwa hiyo gari ilikuwa imejaa sana tu. Kwa hiyo siwezi kukadiria ni watu wangapi, labda ni zaidi ya 20, kwa sababu kuna watoto pia walikuwa wamesimamishwa, wale wa shule, wale watoto wadogo. Iko kwa mwendo kasi wa dereva wa Haisi alikuwa anaendesha hii gari ndogo hii ya Haisi hii kipanya tunaita. Kwa hiyo kutokana na kasi aliyokuwa nayo hangeweza kushika breki. Kwa hiyo moja kwa moja aliamua kutanua upande wa kulia, na hiyo ingekuwa na madhara hata kwake mwenyewe, huenda angekufa, lakini nimeshangaa kwamba yeye amepona. Uwezekano upo, lakini nimeona kama yuko maeneo haya haya, maana nilimuona muda fulani. Kwa hiyo tunashukuru tu kwamba na yeye amepona na hakuna ambaye amekufa. Huu mtaa unaitwa Kibo Palace ama maarufu kama ICC.